Sustainability tunafurahi tumeweza kukabidhi muundombinu wa maji. Tunatambua kwamba zahanati hii ilikuwa inakabiliwa na changamoto mbalimbali, lakini maji ikiwemo mojawapo. Kwa hiyo leo tunakabidhi miundombinu ya maji ili iweze kusaidia huduma katika zahanati hii, sana sana kwa kina mama ambao walikuwa wanafika kujifungua katika zahanati hii, ambao haswa wao ndio walikuwa wanapata changamoto kubwa ya maji wakati wakihitaji huduma hiyo. Kwa hiyo tunaamini muundombinu huu wa maji utakuwa ni msaada mkubwa kwa kina mama pamoja na jamii nzima ya mahali hapa. Kwa hiyo tunayo furaha sana kukabidhi mradi huu, tunaamini mingine mingi itakuja baada ya huu.
Naitwa Fatuma Mwamba, ni muuguzi wa zahanati ya Msijute.
Leo umepokea msaada wa maji.
Nimepokea msaada wa maji leo, natoa shukrani za dhati sana kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa nahangaika na maji. Nilikuwa natupoteza muda mwingine labda kutafuta maji sehemu zingine, nioge, nijiandae nije hapa. Na kina mama pia nao walikuwa wanapata shida pia wakija hapa, wakimleta mzazi kwa ajili ya kujifungua, waanze kwenda kuhemea maji, wafike hapa ndo waanze usafi wa nguo za mama aliyejifungua.
Naitwa Yahaya Suleiman Masi, ni mwenyekiti wa serikali kijiji Mayanga. Nimepokea mradi wa maji kutoka kwa kampuni ya Dangote, ya Cement Dangote, na ninashukuru sana kwa mradi huu ambao tumeletewa, kwa sababu hapa tulikuwa na changamoto hii ya maji, hususan kwenye upande wa kina mama ambao wanakuja kujifungua kama alivyotangulia kusema mhudumu wa afya hapa, ambapo wakina mama walikuwa wanakuja na maji kutoka nyumbani, na hayo maji waliokuwa wanayaleta ilikuwa hayatoshi, lakini ilikuwa basi wanalazimika wafanye hayo. Lakini tunashukuru kwa sasa hivi Mheshimiwa Dangote kuliona hivi, kampuni ya Dangote kutuletea maji, na tunashukuru sana. Mheshimiwa Dangote aendelee kuwa na moyo huu, atuletee maji na atuletee na vingine, kwa sababu bado tuna matatizo kwenye hii zahanati. Lakini bado kwenye zahanati yetu tunayo changamoto nyingine nyingi ambazo tunahitaji msaada kwako tuletee. Kwa mfano, tuna shida ya vitanda na vitu vingine vingi vya tiba ambavyo kiutaalamu siwezi kuvinini sana, ambapo mhudumu wa afya angeweza kuvielezea, lakini bado tuna changamoto na hivyo vitu vingi ambavyo vya tiba kwenye zahanati. Kwa hiyo Mheshimiwa Alhaji, ulione na hilo, uendelee kutuletea hivyo vitu ili tuendelee na sisi kupungukiwa na changamoto zile ambazo zinatukabili siku zote.
Lakini inaathiri kukosekana kwa huduma.
Inaathiri kwa sababu wahudumu wanapata shida, hata wagonjwa wanavyokuja wanapata shida, wahudumu wanaweza kuja wagonjwa wengi, vitanda hamna. Kwa hiyo na hii ni shida ambapo ndio maana tunasema kwamba Mheshimiwa Alhaji alione na hili kutuongezea vitanda na vitu vingine vya tiba kwenye zahanati ili tuweze kuondoa changamoto ambazo zipo hizi hapa.